Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania na mwandishi wa habari za michezo mkongwe, ameweza kulizungumzia pia sakata la mgogoro wa kimkataba linaloendelea hivi sasa kati ya klabu ya soka ya Yanga Afrika na SportPesa ambaye alikuwa ni mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Anasema jambo likitokea kati ya Yanga na mdhamini wao mkuu, naona ni makosa ya kiutendaji zaidi. Hizi klabu kila siku zimekuwa zikihubiri mabadiliko ya kiuendeshaji. Wanasema wamefanya mabadiliko kutengeneza mifumo mipya ya kuendesha klabu kwa weledi. Wamekuja kwa watu wanaoitwa CEOs, watendaji wakuu wa klabu. Mimi ninachokiona kwa picha ya nje, wametengeneza tu structure kutuonyesha uongozi umekamilika. Tena wameajiri watu kutoka nje ya nchi ambao tunaamini ni watu waliobeba kabisa kwenye masuala, waliobobea kabisa kwenye masuala ya weledi, ila ili kuja kusaidia kwenye masuala ya utendaji wa klabu, kwenye mambo ya utendaji wa kawaida. Lakini yanayotokea yanatuonyesha picha nyingine kuwa hao watu hawapo, wapo tu kwenye picha, hawapo kwenye utendaji wa kawaida kutokana na haya makosa yanayojirudia rudia. Mtendaji mkuu na watu wa idara ya sheria ndio watu wanaowajibika na hili tunaloliona. Inawezekana kwenye picha ya juu tunamuona rais wa klabu au makamu, lakini kiuhalisia wao sio watendaji. Rais wa timu inawezekana hajui mambo ya kisheria na mikataba, lakini mtendaji mkuu ndo anajua mikataba yote ya washirika wao na wanapaswa kuwapa nini na wao wanapata nini. Young Africans Sports Club wanasema waliwasiliana na mdhamini mkuu na kuweza kumpa mapendekezo akaridhia, wao wakaendana na wakaendelea na mchakato. Saa chache baada ya mdhamini mwingine kutangazwa na kukaa kifuani kwenye jezi, anaibuka mdhamini mkuu anatoa taarifa ya kuweza kulalamika kitendo kilichoweza kufanyika. Aliyetoa taarifa ya Young Africans kuwasiliana na mdhamini mkuu ni rais wa klabu ambaye kiuhalisia si mtendaji. Kiuhalisia mtendaji mkuu ndio anawasiliana na mhusika. Mdhamini mkuu, rais anapotaka kuzungumza na umma tayari anakuwa amepewa miongozo ama ripoti na mtendaji mkuu. Rais anapotoa taarifa halafu baadaye inalalamikiwa na mshirika wao, maana yake mtendaji ndio wanaotakiwa kuwajibika. Mimi naona hili jambo linapaswa kujibiwa na mtendaji mkuu pamoja na mwanasheria wa klabu. Mtendaji mkuu atuambie nani kawaingiza chaka. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza kwa kirefu sana mchambuzi mkongwe hapa nchini Tanzania wa masuala ya soka, lakini pia mwandishi wa habari za michezo mkongwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Tupe na wewe mtazamo wako kile ambacho unakifikiria kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Hii ni HTM News, hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.